Uchawi shindwe, pepo shindwe, pepo shindwe.
Wacha nikwambie, I cannot be behind it.
Of course you are behind it. You are behind it.
Wacha nikwambie, from the word go, from mwanzo kunitongoza ulishajuanga mimi ni mtu wa Mungu. From the word go. Wacha nikwambie, siwezi fanya si nimesikia ukiongea, pia wewe acha mimi niongee.
Hello guys, this is Raf. No, kando yangu hapa ni Maggy. So nimeenda nikatafuta Maggy nikamwambia wacha tu leo tukuje naye hapa kwa Clinton tumuangalie vile yako. Na remember last time tulikuwa na Clinton na mamake plus pastor kwa nyumba yangu. So aliombewa na wakaondoka na mamake. So since then hatujaiongea. So leo niliamua tu nikuje nimuone jinsi anaendelea. Na ninavyoona maneno, ninavyomwangalia naona ni kama ako na nafuu. So nitampea time tuongee naye, na pia Maggy tumeandamana na yeye pia. Kuna jambo lazima waongee na Clinton waweze tuweze kuelewa ama Clinton pia aweze kuelewa. Sije kawekea Maggy lawama kidhani Maggy pia ako kwa hiyo njama ya kuharibu life yake. So guys, if you are there and you are a new viewer, kindly subscribe. Don't leave without subscribing. Returning viewers, thank you so much for coming back. Make sure you like this video na share pia. So Clinton, mambo
Poa sana.
kwa poa?
Mm.
Tunataka tukuone vizuri. Hiyo kati ninafanya uonekane vizuri. Tunataka tukuone vizuri. So
Kidogo.
hebu eka nini vizuri ndio tukuone. So guys, vile anatengeneza tengeneza hapo ndio tuweze kumuona vizuri. Kindly Maggy tuko naye hapa. Mnajua tu vizuri ako na channel, tulimfungulia channel na nimeona enyewe fans wangu ni fans wa nguvu na namsupport sana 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 kwa kazi nzuri yenye anafanya pia yeye. Naomba mumfikishe 1K this kesho ama leo mfikisheni 1K so that yeye pia aweze kuwaletea vitu moto moto, aweze kujipanga pia yeye kivyake na content. So Clinton, usitoe tu kofia jamani, tunataka tukuone bro.
Mm.
Unajua labda si Clinton mwenye aliombewa juzi. So unaendelea aje? So niweke hii kitu hapa ndio tuweze kusikia vizuri.
Niko tu poa. Mungu azidi kunisaidia. Though nguvu ndo sina sana, lakini kuna difference nasikia.
So tuseme vile uliombewa kuna at least uko sawa, yani unaona umeamka vizuri, unaweza tembea,
Niko sawa kabisa. Niko sawa kabisa, lakini sasa nguvu tu ndio hakuna, ile maumivu yote kuhara iliisha.
uko sawa.
Kitu yenye bado nguvu ndo siwezi tembea niende mbali, kama kwa duka natumana, but hapa najifanyia vitu. Na hiyo nguvu I think itarudi tu, ni yani ni mgongo, hii kiuno kaa kuna venye inakataa. Ni shida tu kidogo tu.
Oh.
Siwezi enda mbali, lakini saa hii kwa at least better, ile mauchungu na ile mambo ingine tu damu damu ndo bado. Alafu pia nini ndo bado pia.
Nini hiyo?
Bado iko tu huko tu.
Nini hiyo?
Ile hiyo kitu ilikuwa yenye ilikuwa kwa tumbo.
Oh, mjulusi yako bado ni ndogo.
Yeah. Bado tu iko kwa tu, yeah, bado tu ni kadogo.
Haina shida, hata kikiwa ndogo haina shida, but bora tu life yako imerudi sawa, unaweza tembea. Unaona? Hiyo iko na kazi yake, hiyo achana nayo tu hata kirudi ndogo. Bora tu sisi tunakuona wewe umerudi Clinton mwenye tulikuwa tunajua, unatembea vizuri, unaongea. Unaona?
Mm.
So mimi ni mama tu nikuja hapa, sasa sijakuja na pastor juu nilikuwa nataka pia nikamna pastor uombewe tena. Na unajua pastor juu sijamleta hapa kwa nyumba yako.
Mm.
Hii nyumba yenye ulikuja hapo kwa rafiki yako. So aombee pia hapa hii nyumba, na pia nilikuwa nataka pia Maggy pia aweze kuombewa, lakini sasa pastor nilijaribu kumpigia akasema ako mbali, labda baadaye nitakam.
Mm.
So mimi nikasema tu acha nikuje na Maggy tukuone kwanza, na pia muweze Maggy, unajua mmekaa sana bila kuongea na Maggy.
Mm.
So Maggy, niko nataka nipee tu pia nafasi aweze kuongelesha, maanake nilimshow maneno yenye inaendelea saa hizi yenye napitia, na pia nilimwambia yale maneno nilikuwa umeongea bro, yale maneno nilikuwa umeongea nimemwambia pia, unaona.
So,
Sasa Maggy, kuna something unaweza ambia Clinton ama maybe ongea na Clinton tusikie.
Clinton sasa.
Poa.
Uko poa? Pole kwa kila kitu imekufanyikia.
Sawa.
But nimekuja hapa kuclarify maneno mengine hapa. Nilisikia sijui ati hiyo mapepo ilisema juu mamangu alikuwa involved vitu kama hizo. Na kuna ingine yenye ilitumika kwa hiyo 200K yenye ilitumika kwa hizo mambo za rituals hizo.
200.
So ndo mimi nimekuja clarify. Unakumbuka back then, I think sijui ilikuwa ni when, but sijui kama unaweza kumbuka madhe akiniombanga hiyo wakati bado we were still married, madhe akiniomba nini 200K. Unakumbuka?
Ongea tunakusikia, kusikia kwanza.
Sa hiyo wakati sasa ndo nakuuliza kama unakumbuka ndo tuendelee. Nikikuja kuambia ati madhe ananiomba 200,000 aende akanini nayo land, na ukaniuliza hiyo 200,000 nitatoa wapi hiyo wakati.
Nakumbuka. Endelea nifanya.
So si hiyo wakati ndo nilienda nikakopa loan, of which you know. Nikaenda nikamtumia. So mi sikukuwa najua, like sikukuwa najua hiyo pesa inaenda kutumika kwa kukugeuza ukakuwa Clinton mwenye ulikuwa. Sikukuwa najua, mi hata nilikuwa shocked nikisikia vitu kama hizo. Juu hata sikuwahi fikiria my mama anaweza fanya kitu such a thing like that kwa mtoto wa mtu. So like mi nilikuwa nataka usifikirie like pia mimi nilikuwa kwa hiyo nini. Juu mi sikutaka hata ndoa yangu na ndoa yako iharibike juu ya mamangu ama vitu kama hizo. Like ningejua je, like hata sahii niko sina kazi, mamangu ameniharibia sina kazi, ndio babangu alikufa, naanza from scratches, ndio ndoa yetu iliharibika. Mi sikukuwa nataka kitu kama hiyo ifanyike, na ningejua hata pia mi ningekuwa against it. But sasa ni aliifanya, sasa aliifanya ndio Selina anasema ati ilikuwa ina supposed kukua kwa one of us, but sasa akaona aifanye aitume kwa mtu. So mi sikukuwa aware. So mi nataka tu usikuwe confused like mimi niko upande wa madhe ama mi ndo niko kuharibia maisha yako. I cannot do such a thing.
Sawa, nimesikia, lakini acha nikuulize. Umekuja kujitetea juu kulingana vile nasikia ukiongea ni kujitetea, kusafisha jina yako ama ni sijapata point yako, kama as in, ni kujitetea ama ni nini unataka, ama ni msamaha, sijaelewa nini unataka juu hiyo vitu zote umeniambia ni vitu hata mimi nimejua, hauhitaji kuja kuniambia tena. I know everything. Na so kama ni kujitetea, Maggy, mimi sidhani hapa hata kama kuna kitu ya kujitetea hapo. Juu that's your mother, unaona? Na si kitu mzuri. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikilia ile wakati nakwambia Maggy sijui nini inanisumbua, sijui. So kama ungekuwa unajua hivi ungekuwa unajua ni mama yako. Si at least ungeni understand. Wewe ulikuwa unanikalia ngumu, mara ndio hiyo, mara unipige, mara nikifanya vituko. Unaona? Mnipige, mnichekelee, mafans nini, kila mtu tu kwa nini. Actually mimi sioni hata kitu ya kusema sijui una clarify ama nini. Juu because I am sure ulikuwa unajua. Sasa juu kweli ishajulikana, ishakuwa wazi, unasema tu wewe hauko huko. How can you, unaweza kosaje kujua na ni mama yako? Surely Maggy. Unaweza kosaje kujua ati sijui wewe unaniambia ati sijui mimi sikuwa najua. Sijui hata umesema sijui ati Celinda sijui ziketa zimenipitanga. Okay, in short, mimi sina maneno. Sitaki mambo mingi. Rap.
Sasa umeongea hizo vitu zote. Umeongea hizo vitu zote. Sijakuja kujitetea, sijakuja kujijustify. Nimekuja kuclarify. Unasikia?
Nimekuja kuclarify juu first thing, mimi si mjinga.
Sasa okay, let me mi hata sitaki clarification juu ngoja hata pia mimi
Sikia Clinton, ngoja, mimi ndo nimekuja hapa nikuje nikwambie kitu nimekuja kukwambia. So you just have to listen to me.
sasa wewe sikia no, wewe pia sikia no, wewe ndo usikie kenye nataka kuambia because uko kwangu.
You just have to listen to me.
Hata kama si kwangu, okay, wewe ndo umenifuata huku. Mimi nataka past yangu ipite, sitaki kukumbuka kitu chochote.
Na hata mimi pia mi nataka past yangu ipite.
Yaani ningekuwa na uwezo ya mtu kudelete mind yangu, adelete tu nianze fresh kama mtu amezaliwa, ile ingekuwa sawa. So okay, nakuelewa but sitaki kukumbuka anything yenye imefanyika huko nyuma. Yaani sitaki, don't want to remember anything. Sitaki kukumbuka chochote. Look at me, angalia mimi nakaa kama mjinga, alafu bado nimeangalia pia mavideo zingine nikifanya huko Thee Raf. Yaani nimekaanga kama foolish man. Hata naona ma comment watu wakinitusi huko, sijui foolish, sijui oh. Hata kama ni wewe. Eh? Raf, wewe ni mwanaume Raf. Hmm? Just imagine kuwekwa. Unajua sikuwa najua. Nilikuwa nimepata ma comment sijui mwanaume mjinga unataka tu kuwekwa na wanawake. Okay, sikupenda kwangu. Raf, unaweza sikiaje ukiwekwa na mwanamke?
Una vile vibaya.
Yenyewe nilikuwa nikiwekwa, lakini mimi yenyewe sikuwa najijua. Mimi nilikuwa nina okay, sikuwa najua ni nini, but nilikuwa natamani sana nifanyenge kazi. Sasa angalia, look the way venye, angalia venye nimekonda. Eh? Familia yangu niko na hadi mimi hata nashangaa sijui watoto wengine naambiwa ni wangu, wengine si wangu, wengine sijui.
Okay.
Yani I don't want to remember anything. Nataka tu nisahau tu nianze life upya. So Maggy, mimi nimeshaelewa, umeniambia si okay, umesha clarify, umesema uhusiki.
But nimeclarify, but we kwa akili yako ni kama I was behind hizo vitu zote.
Of course you are behind it.
Wacha nikwambie, I cannot be behind it.
You are behind it.
Wacha nikwambie, from the word go, from mwanzo kunitongoza ulishajuanga mimi ni mtu wa Mungu. From the word go. Wacha nikwambie, siwezi fanya si nimesikia ukiongea, pia wewe acha mimi niongee. Siwezi kubali mamangu afanye vitu kwa mtoto wa mtu. Siwezi. Na hiyo ni kitu yenye nasemanga kwa hati yangu. Siwezi. Yenye ningejua mamangu ako hivyo, of which namdoubt kama is my mother, and I will lazima, lazima nitakuja kujua kama ni mamangu kweli. Juu mamangu hawezi fanya nipoteze marriage, babangu akufe, hata kama hakukuwa babangu wa kunizaa, akufe, kazi yangu iishe. Wacha nikuulize, on your right senses of mind, unaweza kubali mtu akufanye ujinga hadi kazi yako iishe? Kitambo nilikuwa naishi, ungejua sasa hivi maisha yenye naishi. Kama si Raf kukuja on my rescue, ungejua sasa hivi maisha naishi. Haungesema ati nilikuwa behind it. Na mimi mtu hawezi kuwa behind kitu anajua itakuja ye kumuumiza. Sasa hii ni mimi natafuta kazi, nalia tu nipate kazi. Na siwezi kuwa behind it. Juzi Selina amekuja kwangu, nimemfukuza, yeye ndiye ameopen up akiniambia hivi na hivi, sikukuwa najua anything.
Hiyo mama ni wicked.
Unafikiria ningejua kitu yote ninge nini?
That lady is very wicked. Sasa wacha wewe unasema okay, wewe uko vizuri, unalia kazi, unalia marriage yako. Eh? Mimi sasa, me look at me, jina kuchafua jina. Na si Nairobi peke yake, si kwetu peke yake. Jina yangu imechafuka Kenya mzima. Natembea huku nje naambiwa tu Clinton 35 bob, Clinton 35 bob, Clinton 35 bob.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, sikia, wacha nikwambie.
So wewe na mimi, na kwanza ni mama yako. Mama yako obviously hawezi, maybe zilibounce zikakurudia, but mama mzazi hawezi fanyia mtoto wake kitu mbaya. Target ilikuwa ni mimi na target yake ikafaulu. Jina yangu imeharibika, I am just a nothing. Mimi mwanaume bure, sasa hata siwezi katiana huko nje. Alafu to make the matters worse, siwezi hata move on. Unaona? Watu washanijua ile sijui kitu yangu ni ndogo, sijui wengine wanasema niko na ugonjwa.
Si ati huwezi move on.
All sorts of vitu. Mimi hata Rafu hata endeni tu.
Si ati huwezi move on.
Mimi yenyewe I prefer.
Wacha nikwambie,
Unaona saa hii rafiki yangu ndo huyu. Niache nikae peke yangu na hii, sawa?
na mimi sijasema nimekuja hapa kukupea stress ama ni nini.
Na ndo nasema sasa ungekuja.
Nimekuja kuclarify things na wacha nikwambie jina, wacha nikwambie.
Maggy, tafadhali sitaki kukasirika. Mimi nakwambia hivi. Nishai kurizia sauti. Toka tuoane nishai kurizia sauti. Sitaki kukasirika na sitaki kurizia sauti. Juu ni kitu nilikuambianga before nikikatianga, nilikwambianga sitaki kufanyia kitu kama hiyo na siwezi raise mkono yangu juu yako. So ushaongea, shika tu njia tu uende tu. Niacheni, hata nilikuwa nasoma Biblia hapa, men disrupt. Mimi my only friend ako hapa hapa tu, lakini watu wengine nikienda kuuliza advice kwa mtu ananitusi, toka hapa, unajifanya tu, unajifanya ndo nipate form penye ndaenda kwa mwanamke mwingine, sijui natafuta wanawake, hakuna mtu ananibelieve. So niacheni.
Alafu uliniambia nikuje clarify things. Unaona sasa mwenye nakuja kuongelesha venye anaongea.
Clinton, unajua Maggy hana makosa. Wewe mwenyewe ulisikia pastor, hata pastor vile alikuwa rudi kwa ile video yenye unajua Clinton ni kama bado Hajakuwa sawa kabisa. Pastor akikuombea, sisi ndio tulisikiza. Ulitaja Mama Celine na Celine. Maggy hakuwa ndani. Sio hatuwezi sema ungetaja Maggy ndani ingekuwa jambo lingine.
But nikiombewa pesa ilitoka wapi?
Maggy was not aware. Eh?
Pesa ilitoka wapi?
Sikiza, ndio maana Maggy amekuja kuclarify.
Na we ukikumbuka vizuri. Ukikumbuka vizuri ukaniuliza pesa utatoa wapi ya kutumia madhe. Unajua acha pia kuniweka kwa vitu zenye haziko. We mwenyewe unakumbuka vizuri nikiombwa.
Clinton na
200k.
ndio nakwambia Clinton akumbuke vitu vizuri.
200.
Kama Clinton unaweza kumbuka chenye ili happen hapo nyuma, hiyo pesa unakumbuka hata kama Maggy anasema sijui hadi alikuambia.
Nilimwambia die mwenyewe akaniuliza utatoa wapi. Nikamwambia itabidi sasa niende tu niombe kwa nini wapi? Kwa bank.
Sasa kama jaribu kaa chini vizuri, unajua Clinton asiwezi mlaumu. Saizi ndiye anajaribu kugain hiyo ni yake, hiyo senses zake.
Basi mbona niongeleshe vibaya ni kama mimi ndo nilikuwa
Just understand him,
Si wewe,
hapo.
understand him.
lakini mimi yenyewe Maggy ndo umechangia, ungeni support.
No,
Unisupport niambie yenyewe Clinton, juu unanijua vizuri, ulikuwa unajua.
Juu mimi sikukuwa aware of kitu yenye inaweza fanyika.
Singeweza kufanya mambo nilikuwa nafanya Maggy.
ona Clinton,
Najua.
Okay, I was your husband. Unaona, ungesema si no, si. Na alafu ni mtu wa church.
no, no, Clinton understand eh?
Si ungenini hata ni nini?
Nakuelewa saizi hujakuwa sawa, lakini hiyo pesa Maggy madhe, like tuseme mama yako akuombe pesa saizi, utampea pesa, si ndio? Na utamuuliza madhe, unataka hii pesa ya nini? Akwambia nataka kufanyia kitu fulani. Usitatafuta pesa umpee, juu sasa kama ni mamako. Maggy alifanya hivyo na alikueleza, si ati alifanya siri siri, alikueleza madhe anataka pesa apurchase nayo land. Unaona? Yenye alimpea madhe hakujua chenye inaendelea. Blame inaenda kwa Celine. Blame Celine na mamake, manake mamake alikuwa anampea Celine everything, information yote yenye Maggy hakuwa anajua.
Kwa hivyo ngoja kwanza, unaniambia hata Celine anajua mambo ya mamake.
Ndio nakwambia rudi kwa ile video, enda tu watch video yenye uliambiwa na pastor, usikize chenye maneno yenye ulisema. Najua sasa huwezi kumbuka.
Na if ngoja hata nikuulize, if it's so, kama ni hivyo, mbona Celine, imagine ukichunguza vizuri video za nyuma, Celine ndiye alikuwa generous kwa watu, at least alikuwa try kunielewa, though hata pia nilikuwa namkosea mahali.
Ulitaja Celine.
Sasa mbona alikuwa jaribu, alikuwa anakaa mzuri mzuri sana kwangu. Unaona hata huko kwa ule boy huko.
Si hiyo ndo that was the instruction.
Hiyo ndio kitu alitumwa na mamake.
Hiyo ndo ilikuwa ni instruction.
Unaona? Yeye ndiye alitumika.
Sasa kama ni hivyo, sasa mpaka akaambiwa apate mpaka mimba yangu.
Yeye ndiye alitumika sasa.
Na sasa kama alitumika, na sasa mimba yangu, mtoto wangu.
Na
Sasa hapo ndo sasa mlimesa hapo hapo ndo sasa iko vitu zikanini.
hiyo Celine mwenyewe alisema tulimpata Celine, si ndio? Ile siku ukakuja Celine kwangu. Celine alisema mimba hiyo mimba si yako, mtoto si wako.
Ati?
Alisema mtoto si wako.
Unajua mnanichanganya akili. Tena ile mimba si yangu na venye nimepitia.
Ya, alisema si yako. Sasa nakwambia wewe kwanza feel vizuri.
Surely Celine.
Ukisha feel vizuri, just fikiria hizo vitu zote. Unajua enda tu kwa hizo video, watch hizo vitu zilikuwa unafanya.
Mbona mimi, mbona mimi? Yaani ile mimba kwangu vile nimepelekwa mbio, nimetukanwa juu hiyo mimba sijui nini nini nini.
Lakini si yeye peke yake ulipea mimba, kumbuka.
Nimepoteza vitu mingi juu hiyo mimba si yangu.
Si yeye peke yake.
Hata I hope, hata naomba Mungu sana hata hizo zingine zisikue zangu. Huenda labda si zangu. Naomba tu Mungu asaidie sana. Thank you God. Mungu asante.
Lakini Clinton, wewe nitakuja, naona bado hujarudi sawa kabisa. Kuna some memories hazijarudi, lakini sasa I will come with pastor. Nitakuja na pastor ajaribu kukuombea na aombe pia nyumba at least mrudi sawa. Kila kitu ikuwe clean. Huwezi jua chenye ilitupa kwa hii nyumba, maybe kuna vitu ziko kwa hii nyumba fiche yenye huwezi zijua. Unaona? Just cool. Wacha tutakuacha tu vile tulikupata. But Maggy vile usiweke blame kwa Maggy, yaani tufikirie sisi zako zikirudi utajua chenye inaendelea. Maggy alikuja tu hapa clarify about your money. Ndio usione. Juu watu pia watu huku nje walikuwa wanasema mbona Maggy alipeana hiyo pesa. Kwa hivyo Maggy anajua chenye ilikuwa inaendelea. No. Ukirudi sawa, Maggy atakuelezea everything.
Mimi niko sawa, na prefer kukaa alone. Na prefer tu hivyo.
Sawa.
Mimi hata kaa okay, pastor ni sawa, pastor akuje, but akikuja kuja tuna pastor tumalize hiyo shughuli. Mniache nifikiri kinaweza fanya next, hata kama ni kuhama, hali ikiwezekana hata nihame, hata kama ni Kenya nihame juu. Sijui jina yangu imeharibika mbaya sana. Alafu ile personality yangu, alafu bado pia ile tu ile wanaume yenyewe sasa ndani yangu hakuna. Hakuna. Juu kila mtu ashanichukia. Mpaka some members wa kwetu, mtu ananiita brother yangu ndo huyo hataki kuniona, hataki kusikia chochote from my mother, isipokuwa tu mama yangu peke yake ndiye ananiamini. So Okay, kuomba siwezi kataa maombi. Maombi napenda maombi sana. Kuja na pasta, but don't try kuja mtu mwingine tena. Maggy nimeshamsikia ni sawa. Pande yake nimesikia, sina shida. But
Sawa.
sitaki kukumbuka kitu chochote kwa mambo yaliyopita. Yes.
Okay, sawa. So guys, tutaacha Clinton, nitaenda tena nitafute pastor niweze kumletea Clinton na muombee tena na ombee hii nyumba. Then tutajua vile tutafanya. So let's meet in the next video.